Mtazamaji wa Dr. Mandai TV, karibu katika sehemu pekee kupitia hapa Mandai TV. Unaweza kujifunza ama kujua vitu kwa kina zaidi. Na leo kuna somo ambalo Mandai ameliandaa, najua wewe pia utapata kujifunza kwa hichi ambacho nazungumza. Somo lake linasema hivi, namnukuu yeye alivyokuwa anasema na pengine alivyokuwa akifundisha. Siku za hivi karibuni alizungumza umuhimu wa vitamini B na makundi yake kwenye miili yetu. Lakini alizungumza kwa wingi zaidi na pia akazungumza madhara unaweza kuyapata iwapo utakula vyakula vinavyochochea vitamini B12 ambayo ni moja ya makundi 6 ya vitamini B. Pia ukosefu wa vitamini hii pamoja na mambo mengine husababisha mtu apoteze ama kupunguza kumbukumbu. Vyakula vinavyochochea vitamini B12 ni samaki na aina zote za maziwa, ambapo manufaa yake ni pamoja na kusaidia ukuaji wa mwili. Vyakula vinavyochochea vitamini B12 ni samaki na aina zote za maziwa, ambapo manufaa yake ni pamoja na kusaidia ukuaji wa mwili, kuboresha afya ya akili na kutengeneza damu. Katika tatizo la uharibifu wa ubongo inatokana na ukosefu wa vitamini B12 gundulika mapema, linaweza kutatuliwa kwa maua ya komamanga. Kusanya machipukizi ya maua ya komamanga, yakaushe kimvulini, baada yake yasage. Tunza unga wake vizuri kwenye chupa safi yenye mfuniko. Tia nusu kijiko cha chai cha unga huo kwenye maji ya uvuguvugu, kunywa mara 3 kutwa, muda wa mwezi mmoja, utaondokana kabisa na tatizo hilo. Kama upatikanaji wa maua hayo ni magumu, tumia wali na mtindi. Tindikali inayojulikana kama glutamic iliyopo kwenye mchele ina nguvu ya kuhamasisha utendaji kazi mzuri kwenye ubongo, hivyo kula wali kwa mtindi kila jioni mara 4 kwa wiki, muda wa miezi 3 utaondokana na tatizo hilo. Vitamini B imegawanyika katika makundi 6 ambayo ni vitamini B1, B2, B3, B5, B6 na B12. Na kila kundi lina manufaa yake katika mwili wako. Ikiwa una tatizo lolote la kiafya, karibu katika kituo cha kutolea huduma kilichopo Ukonga, Mongola Ndege, Tanzania. Tunajali kila mgonjwa ambaye anafika na tunatatua changamoto kutumia tiba lishe. Pia unaweza ukapiga simu namba 0745900600 ama kuandika kupitia barua pepe drmandaitz@gmail.com. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike.